Dibra hakuweza hata kujitetea, alipoteza fahamu na mwisho hakujitambua kabisa. Umati ulimfika. Kamanda Amata na Jessica walifikishwa katika hoteli ya Michelangelo. Don Angelo, mmiliki wa hoteli hiyo, alimtazama Amata akiwa bado amefungwa mikono yake nyuma, uso wake ukiwa na michubuko kadhaa kwa kipigo alichopewa na wafuasi wa tajiri huyo. Yes, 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 sasa uko mikononi mwangu. Lazima dunia ijue kwamba mbwa mmoja mweusi anayejifanya anajua ameuawa kinyama sana. Najua huyo malaya wako Jessica amekupa siri nzito na utamu wa kiuno chake pia amekupa. Hongera kwa hilo. Kama ulikuwa hujui basi kifo chako kilikuwa chini ya pua yake. Aliongea huku akiwa amemzunguka. Vijana wake walitulia kimya. Akamfuata Jessica na kumshika kidevu chake. Akamtazamisha na sura yake ya kutisha aliyoichorachora kwa michoro ya ajabu ajabu. Mwanamke, umevunja kiapo ambacho unajua ujira wake na sasa ndicho kinachofuata. Akamwacha na kumtazama mmoja wa vijana wake. Muue huyo mwanamke, akaamuru. Yule kijana akamwendea Jessica huku meno yake makali kama chui yakiwa nje. Damu ilikuwa kinywaji murwa kwao. Vampire. Kamanda Amata akatamka kwa sauti ndogo. Kwa nguvu zake zote akajitikisa kushoto na kulia. Wale vijana walikuwa pembeni yake wakajikuta wakianguka huko na huko. Kamanda Amata akaruka na kujikunja, akawa mdogo. Akapita katikati ya mikono yake iliyofungwa kamba na kutua sakafuni. Kwa kitendo hicho sasa mikono yake ilikuwa mbele na si nyuma tena. Yule kijana aliyekuwa akimwendea Jessica akajikuta haelewi la kufanya, hakuamini alichokiona. Akachomoa kisu kutoka katika koti lake na kumshambulia Amata. Hakujua anacheza na mtu wa namna gani. Kamanda Amata akakiepa kwa ustadi na kujirusha upande mwingine wa sebule hiyo ambayo ilikuwa ya kisasa. Wale vijana wakaamka na kuanza kumfuata Amata. Amata akawatazama walivyojipanga, akayatazama mazingira yalivyokaa. Akafanya kama anafuata ili akutane nao katikati, wakazubaa. Kabla hawajafikia, akaruka na mguu mmoja akakanyaga rafu ya vitabu, akajisukuma na kukanyaga ukuta, akawa hewani. Akajibinua sarakasi maridadi akiwaacha chini, kisha akawapa mateke mawili ya maana yaliyowarudisha nyuma. Naye akatua mbele ya yule jamaa mwenye kisu uso kwa uso. Kabla hajakaa sawa, akampiga kichwa cha kilo nyingi kilichomtoa fahamu na kuanguka juu ya meza ya kioo. Amata akakiwahi kisu pale chini na kukikamata kwa kinywa chake. Haraka akakata ile kamba ya plastiki iliyokuwa mikononi mwake kabla wengine hawajamfikia. Alipoinuka hakumuona Don Angelo, katoroka. Mara milango ikafungwa. Vijana kama 10 wengine wakaingia. Kamanda Amata akainua kila alichokiona na kuwarushia vijana wale wenye hasira. Wote walikuwa wamoja, vampire, kwani walikuwa wakikenua na kuruhusu meno yao ya kutisha kuonekana nje. Amata! Jessica akaita. Wakati huo huo tayari alikuwa mbele ya Kamanda Amata. Risasi tatu zikamwishia kifuani mrembo yule. Kamanda Amata hakuwa na muda wa kupoteza. Alimbwaga chini, lakini mkononi mwake aliona kashika kipande cha karatasi. Kwa kasi ya umeme alikinyakua kile kijikaratasi na kuruka sarakasi huku akishuhudia vioo vizito vikitawanywa kwa risasi za wale jamaa. Alitua chini sakafuni na kujibiringisha huku akiwapiga ngwala zilizowaangusha wale vijana. Mungu si Athumani, mbele yake akaona bastola iliyozagazagaa sakafuni. Akaiwahi na kuinyakua mkononi mwake. Risasi alizozitembeza ndani ya sebule hiyo ziliacha mifereji ya damu iliyotiririka kila upande. Wale jamaa walizidi kuongezeka. Kamanda Amata aliona ngoma nzito hii itamshinda. Akajirusha kwenye dirisha moja kubwa la kioo na kutoka na vioo vyake. Akadondokea ghorofa jingine iliyokuwa upande wa pili wa hoteli hiyo. Akahisi maumivu makali sehemu ya mgongo wake, lakini hakuyapa muda wa kuyasikiliza. Akanyanyuka na kujirusha mpaka nyumba ya pili. Kutoka hapo alipoangukia, akakimbia kupitia juu ya paa la jengo hilo huku risasi zikipiga hapa na pale. Akafanikiwa kutokomea na kuwaacha wale jamaa wakiwa hawaamini kinachotokea. Mkono wa Jasusi, sehemu ya 10. Hii ni msimu wa pili au wengine wanaweza kuita season 2.
ya ile riwaya iliyoitwa Mkataba wa Kifo. Inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Hakikisha umesubscribe upande wa YouTube channel na hakikisha pia umetufollow upande wa Instagram na Facebook. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Ndani ya lile jengo alilochomoka Kamanda Amata, waliwaacha wale vijana wakishangaa. Ulikuwa ni msambwe wa dakika kama 4 hivi au 5, lakini jasho liliwamwagika na Amata wakamkosa. Don Angelo akajitokeza katika lifti maalum na kurudi tena sebleni, huku ameshika kichwa kwa jinsi alivyoshuhudia uharibifu ulivyotokea eneo lile. Yuko wapi? Akauliza. Katoroka, wakajibu, huku wengine wakiwa wamepokezana kuinyonya damu ya Jessica kabla haijapoa. Katoroka vipi? Mikononi mwenu? Hata sisi hatujui, ila katoroka, na kama unavyoona vijana wetu wawili wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa vibaya. Donald, Don Angelo akaita kwa ukali. Yule kijana ameshapewa siri kubwa na Jessica. Nahitaji auawe popote alipo na muda wote ule. Kisha mwili wake muulete hapa. Akamaliza kusema. Wakati huo huo, shughuli nyingine ndani ya sebule hiyo zikaanza, ikiwemo kuziondoa zile maiti na kusafisha, na tayari mafundi walikuwa wameanza kupachika vioo vipya kana kwamba kulikuwa wakisubiri tu mvurugano ule uishe. Asubuhi ya siku iliyofuata, habari ya kuokotwa mwili wa Debra, askari shujaa wa kike katika jeshi la Afrika Kusini, ilifika masikioni mwa wengi. Wanaomjua walisikitika kwa kifo chake, kwani walimuelewa vyema askari huyo matata ambaye taifa hilo lilimtegemea sana katika kazi mbalimbali za kiintelijensia. Waliokipanga kifo hicho walifurahi kwa mara nyingine, kwani walitimiza azma yao bila kukosea. Daima ilikuwa kukosea kwao ni mwiko. Ni kundi hatari la mauaji ya siri linalojua kazi yake vyema sana, likiwa chini ya tajiri mkubwa Don Angelo asionekana na watu. Yeye daima hukaa ndani tu akiletewa kila huduma. Mwanamke yeyote aliyemtaka aliletewa, kisha baada ya kumaliza haja zake alimtoa sadaka kwa vijana wake ambao wangemuua na kumnyonya damu, kwani kwao hiyo ilikuwa kama dini. Miili ya wafu wa namna hiyo iliokotwa mara nyingi tu katika viunga vya jiji la Johannesburg au hata nje yake. Don Angelo alikuwa swahiba mkubwa wa Robin Quebec. Walishirikiana katika mbinu chafu za kumuondoa tajiri Kumalo kwa hila kubwa ili Robinson ageuze mikataba ya ubia wake wa mgodi na kuumiliki yeye kama alivyofanya katika mataifa mengine mengi. Pembeni ya Robinson kulikuwa na huyu Don akimpa usaidizi wa kila jambo alilolihitaji, ikiwemo kupata saini au dokumenti yoyote kutoka katika serikali ya Afrika Kusini. Viongozi wa serikali walimuogopa tajiri huyo kwa kuwa ni kati ya wazungu mabeberu sana wenye nguvu ya kipesa katika nchi hiyo waliojulikana kama the Boers. Walikwisha itawala nchi hiyo miaka na miaka, hivyo walijua kila kitu, walimjua kila kiongozi. Hawakubabaishwa, walifanya wanavyotaka bila kuzuiwa na mtu. Ukiwaletea kujua au ujeuri, siku ya pili huamki, utakutwa kitandani mfu ukiwa una hata tone la damu na jeraha shingoni kama muhuri wa utambulisho. Wanaintelijensia wa nchi hiyo walipochunguza vifo mbalimbali na kuona jeraha hilo, walijua ni nani aliyesababisha. Hakukuwa na upelelezi wa maana zaidi ya bla bla tu na kesi kupotelea hewani. Dumisan aliinamishwa kichwa mezani kwake kwa nukta kadhaa. Alipoinua uso wake, akajikuta hayuko peke yake, akawaangalia watu waliokuwa mbele yake. Aliwajua kwa majina na kazi zao katika idara ya usalama ya nchi hiyo. Machozi yalionekana dhahiri shahiri katika macho ya kijana huyo aliyepewa dhamana kubwa ya uongozi katika idara nyeti ya usalama NSA. Debra Mbongeni hatunaye. Akatulia kidogo kisha akaendelea. Amekufa huko Durban usiku wa jana. Natangaza hilo kiofisi kabisa ili utaratibu wa maziko ufanyike. Tutamkumbuka kwa ujasiri wake, uchapakazi wake na kutokubali kushindwa kwake. Akamaliza na kufuta machozi kwa kitambaa alichokitoa katika mfuko wa suruali yake. Wale vijana waliokuwa ndani ya ofisi ile walipatwa na mshangao. Huzuni ikatawala mioyo na sura zao. Hawana la kufanya. Taarifa za kifo cha Debra zilimfikia Lereti usiku huo huo. Binti huyo alijikuta akikosa la kufanya.
Kitendo cha mgeni wake kuuawa dakika chache tu tangu atoke nyumbani kwake kilimfanya ajue wazi kuwa hata yeye maisha yake yako hatarini na kuna watu wanaomtazama kwa kila afanyalo. Lereti alijikuta anakosa nguvu, akalia vikwifukwifu. Kabla ya kukucha akapoteza fahamu akiwa chumbani kwake. Alifikishwa katika kliniki ya KwaZulu Natal asubuhi baada ya kukutwa na mfanyakazi wake wa ndani akiwa amezirai baada ya kugonga mlango wa chumba chake kwa dakika kadhaa bila jibu. Haraka akawaita walinzi wa mwanadada huyo. Nao bila kuchelewa wakamfikisha katika kliniki hiyo ambayo daima hutibiwa hapo. Inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743 2175 23. Hajafa, amezirai tu, ataamka, daktari wa kike aliyempokea aliwaambia wale vijana waliomleta. Baada ya huduma aliyopewa katika kitengo cha dharura, saa 2 baadaye akarudiwa na fahamu. Katika jumba la ukubwa wa starehe la Monte Cassino, Don Angelo aliketi akiwa amezungukwa na mabinti warembo wanaopatikana kwa bei mbaya kama ilivyo kawaida yake. Makazi yake hoteli ya Michelangelo, starehe kasino ya Michekasino, hakuwa na lingine. Mabinti hao walikuwa wakimminyaminya hapa na pale katika mwili wake. Walisitisha zoezi hilo baada ya kijana mmoja mwenye umbo pana kuingia ndani ya chumba kile. Don Angelo akawapa ishara ya kuwa wawapishe kidogo, wakatoka na kuingia chumba kingine cha kando. Zebel, nimekuita kwa kazi moja tu, akamwambia, kisha akaupachika mtemba wake kinywani na kuvuta pafu kama 4 hivi. Akautua na kukung'uta jivu kibwetani. Akamtazama kijana huyo aliyesimama kwa mtindo wa kusubiri maagizo. Lereti Kumalo, ambaye sasa anaonekana kutafuta mbinu ya kulinda mgodi wa baba yake ambao sisi na Robinson tunautaka, amelazwa katika kliniki ya KwaZulu Natal pale Durban kwa mshtuko aliopata baada ya kifo cha Debra jana usiku. Akaweka tena mtemba wake kinywani na kuvuta kidogo, kisha moshi wake hupuliza kwa njia ya pua. Nimepata taarifa boss, tulikuwa tukisubiri amri yako. Zebeli akajibu, okay, amri yangu ni hii. Lereti auawe pale pale kliniki kwa njia zetu zile zile zisizotiliwa shaka na mtu yeyote yule. Asante. Akamaliza na Zebel akaondoka ndani ya kile chumba na wale warembo wakarudi kuendelea kutoa huduma ile. Zebel alipotoka tu katika jengo lile akawasiliana na vijana wake wenye taaluma ya hali ya juu katika kuua. Akawaagiza wafanye kazi hiyo kwa ustadi wa hali ya juu kabisa, ndani ya saa chache wawe wameikamilisha. Vijana hao ambao daima walipewa kazi ya kuchunguza kila nyendo za mwanamke huyo walikuwa tayari karibu kabisa na kliniki hiyo. Walipopata tu agizo wakajipanga tayari kuitekeleza kazi hiyo. Kamanda Amata akajipekua mfukoni na kutoa kile kikaratasi alichokinyakua toka kwa Jessica. Akakisoma kwa umakini sana. Kilikuwa kimeandikwa jina la mtu na mahali anapoishi. Zebel Pinch, Springbok 320U. Akayarudia maneno hayo na kuyaweka akilini, kisha akajiweka sawa kumtafuta huyo mtu aliyepata jina lake kwa hicho kikaratasi. Akiwa macho yake luningani, ndipo akapata taarifa ya kifo cha Debra kilichotokea huko Durban. Akaisikiliza ile habari kwa umakini sana. Taarifa hiyo ilipokamilika, akabadili ratiba. Kichwani mwake alishajua kuwa nyuma ya kifo hicho kuna jambo, hivyo alipaswa kuwa karibu nacho ili ajue nini kinaendelea. TSA1. Akatoka na kuiacha hiyo hoteli. Akaingia katika gari lake na kuelekea katika ofisi za NSA zilizopo katika jiji la Johannesburg. Mara tu alipoegesha gari lake nje ya ofisi hiyo, alipokelewa na wahudumu waliomkaribisha kwa ukarimu wa Kiafrika. Moja kwa moja akafika mbele ya meza ya mkuu wa idara hiyo. Hakuwa na haja ya kuuliza jina kwa kuwa tayari alikwisha liona mezani. Mrs. Silolo Mbeki. Anaitwa Amata Lik au Kamanda Amata. Akampa mkono. Yule mama akabaki katoa macho, haamini kama ni sahihi anachokisikia au la. Akafikisha macho yake na kumtazama tena mtu aliyekuwa mbele yake. Unasema? Akauliza. Wewe ni Kamanda Amata TSA? Yule mama alihamaki. Akampa mkono kwa mara ya pili, naye akaupokea na kumsalimu namna hiyo. Mimi ndiye.
Amata akajibu. Karibu sana, yani karibu sana. Najua ujio wako una jambo. Huwa nakusikia sana kwa mbali, na kusoma habari zako kwenye magazeti na vitabu. Waandishi wamekugeuza biashara kwa mikasa yako. Yule mama akaongea huku akionekana kuwa na furaha ya ajabu kana kwamba kakutana na masiha. Poleni kwa kifo cha Debra. Asante, japo hatujapoa kwa maana alikuwa ni mtu muhimu sana kwetu, lakini basi tu. Yule mama akajibu kwa kukata tamaa. Lakini amekufa akiwa kazini, hana budi kupata nishani ya ushujaa. Amata akaeleza kwa maoni yake. Hapana, hakuwa kazini, akajibiwa. Jibu hilo lilimpiga shoko Amata. Akashusha pumzi kwa nguvu na kujiweka sawa. Hakuwa kazini? Ndio, hakuwa kazini. Ipo hivi, kamanda, japo sitaki kusema. Debra alipewa jukumu la kufuatilia uchunguzi wa vifo vilivyotokea mgodini katika miezi hii mitatu. Lakini kazi hiyo ilisitishwa baada ya siku 4 tu tangu aianze. Akarudi kituoni na kutakiwa kuendelea na kazi yake ya kawaida. Leo asubuhi ndio tunasikia juu ya kifo chake huko Durban. Unaona sasa, hatujui nini hasa kilimrudisha huko. Yule mama akaeleza wazi. Okay, inawezekana kuna mtu alimfuata huko au kuna kitu alikifuata huko eh? Ya, inawezekana, lakini mimi na wewe hatujui ni kitu gani. Anaishi wapi? Midrand, nyumba yake ipo kitalu namba 3 hivi. Okay, msiba upo huko au wapi? Ya, msiba upo Midrand, lakini nafikiri mazishi yatakuwa Soweto, nyumbani kwa wazazi wake. Akatoa maelezo ya kujitosheleza. Asante sana, nikuache, niendelee na majukumu yaliyonileta. Nilipita tu kuwapa pole ya msiba. Asante Kamanda Amata, saluti kwako kijana, sifa zako zinatikisa mabeberu kila uchwao. Yule mama akamwaga sifa huku akisimama na kumpa mkono wa kwaheri. Ndani ya gari yake Amata akarekebisha mfumo wake wa GPS na kuiongoza imuoneshe kitongoji cha Midrand. Nayo ikatii na kuweka mwelekeo sawia kabisa. Akawasha gari na kufuata maelekezo yaliyokuwa yakisikika kwa jinsi ya kuelekea huko Midrand. Akiwa katikati ya safari yake, simu ikaita. Akainyanyua na kutazama kioo. Zedi. Macho yake yakakutana na namba za kawaida tu za nchi hiyo. Mwili ukamsisimka. Nani huyo? Akajiuliza na kuifyatua. Kisha akaiweka sikioni. Upande wa pili ilimfikia sauti ya msichana anayelia kwa maombolezo. Amata akaisikiliza ile sauti asiitambue.
Hello, mimi Pamela, mimi Pamela.
Sauti ya mwanamke aliyekuwa akilia ikatua katika ngoma ya sikio la Amata. Pamela? Pamela yupi?
Nilikupa majuzi namba yangu pale stesheni.
Sasa binti huyo alijibu kwa utulivu kidogo, lakini bado alikuwa akivuta kamasi mara kwa mara. Oh, okay. Niambie Pamela, uko wapi?
Nipo nyumbani, nimefiwa na dada yangu.
Akajibu. Oh, pole sana mrembo. Unaishi wapi japo nikutembelee kama utojali?
Naishi Midrand.
Akajibu. Jibu hilo likapasua moyo wa Amata. Midrand? Akawaza. Akaanza kujiuliza kama kuna uhusiano wowote kati ya misiba hiyo miwili, yaani wa dada wa Pamela na ule wa Debra. Baada ya dakika kama 25 hivi, kwa mwendo wa kawaida aliiacha barabara kuu na kuchukua njia ya kando iliyotanguliwa kibao kilichoandikwa Midrand Avenue. Akaendesha polepole huku akitazama huku na kule kuona kama kuna nyumba yoyote yenye dalili za msiba. Alipokaribia kuimaliza ile barabara, ndipo akaona nyumba moja iliyofungwa maturubai ya kisasa katika bustani kubwa na magari kadhaa yakiwa yameegeshwa hapo. Akaichukua simu yake na kupiga ile namba. Baada ya dakika kama 5 alimuona yule mwanadada akija taratibu nje ya nyumba hiyo akiwa ndani ya vazi jeusi likiashiria maombolezo. Kamanda Amata akashuka katika gari na kumuita. Pamela akasogea hadi kwenye gari hilo na moja kwa moja akaingia na kuketi katika kiti cha mbele sehemu ya abiria. Oh, pole kwa msiba, akamsabahi. Asante, dada amekufa jana kwa ajali ya gari, akaeleza huku chozi likianza kumdondoka tena. Ajali ya gari? Wapi? Durban, alienda Durban kikazi. Oh, pole sana Pamela. Nimekuja kukupa salamu za pole. Amata akateremka pamoja na Pamela. Akalifunga gari kwa swichi maalum kisha wakaongozana kuingia ndani ya nyumba hiyo. Muuaji hupenda kushiriki misiba ya aliyewaua, si ajabu akawepo hapa. Amata akawaza akiwa anapanda taratibu ngazi kuingia ndani ya nyumba hiyo.
Kila alipopiga hatua alihisi nywele zikimsisimka na mwili kusisimka. Kwenye kona moja kulikuwa na kijana aliyekuwa akimtizama sana. Kijana huyo alikuwa amevalia suti nyeusi na kofia ya pama nyeusi. Macho yake alikuwa akayaficha kwa miwani ya rangi hiyo hiyo. Kamanda Amata akiwa akauzungusha mkono wake kiunoni mwa Pamela, alikuwa akitembea taratibu huku wakiongea hili na lile na mwanadada huyo mpaka walipofika ndani. Kwenye meza kulikuwa na picha kubwa ya Dibra iliyopambwa maua na mishumaa miwili ilikuwa ikiwaka huku na huku. Akaisogelea na kusimama kimya kwa nukta kadhaa, kisha akasaini kitabu maalum kilichokuwa hapo. Alipomaliza akatoka tena na Pamela na kumhoji mawili matatu. Ina maana dada yako hakukwambia anaenda kufanya nini huko Durban? Akamuuliza. Hakuniambia kwa kweli, mimi nimerudi naye akawa ameondoka, Pamela akajibu. Mna rafiki au ndugu huko? Vyote viwili hapana, nafikiri alikwenda tu kikazi, maana kazi zake humfanya asitulie nyumbani. Kabla ya hapo aliwahi kuniambia ana mshirika wake wa kibiashara huko Durban. Sasa labda alienda huko. Pamela alieleza kile anachokijua na Kamanda Amata akasikiliza kila kimoja huku akipembua mchele na chuya. Okay, pole sana. Unamjua huyo rafiki yake kwa jina? Hapana, ila nafikiri alikuwa na kadi biashara. Ngoja niitazame, akajibu, kisha akatoka pale waliposimama na kuingia ndani. Dakika 3 zilitosha, akaja na kadi hiyo mkononi. Kamanda akaipokea na kuisoma. Moyo wake ukadunda kwa nguvu. Ilikuwa ni kadi ya Lereti Kumalo. Msikilizaji, ni sehemu ya 10 hiyo. Tafadhali tukutane sehemu ya 11 tufahamu nini kiliendelea. Yapi yatajiri huko, kivumbi kinakwenda kuwaka. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.